Waziri, ulisikia mimi nilienda mahakamani kukushtaki. Nilienda nikakushtaki kwa mambo ya Kapedo na mambo ya Mukutani. And all the time, thank you. We've had a very fruitful day indeed. I'll be very brief because yale yamesemwa, acha niseme Kiswahili, yale yamesemwa yote na wananchi, viongozi, chiefs na wale wengine police, ni yale sisi tungesema. Sisi tunakwanga tu tumechaguliwa kurepresent nyinyi. Sasa kama mmepata nafasi kusema leo, sisi tumefurahi na mmesema kweli kweli. And I'm happy my former MP is still very sharp. We normally refer to him as our inaitwa nini ile depository of knowledge, Lotodo. Waziri, just to address you, my brother, thank you for this jukwaa. Kwa mwenye anaona kwa umbali hajui maana yake. Sisi wenye tumekaa na wewe leo hapa siku nzima tumejua maana yake, na nafikiri wewe mwenye umetembea sasa kaunti nyingi unaelewa maana yake zaidi. Kuongea inasaidia, na hii kuongezea si kuongea tu vile umesema, iko na maana yake baadaye. So thank you for this initiative. Endelea, we encourage you to proceed. You've taken literally the idea of bottom up to the wananchi. Ile ningesema tu ni hii. Hawa watu ambao unaita zamani walikuwa wanaitwa provincial administration, ma chiefs, assistant chiefs, ngao officers, hawa ndio serikali. Bila hawa watu hakuna serikali. Hawa ndio watu wanajua Kenya, na ukiongeza na police officers, huwa nakutananga na police kokote kule, namuuliza pale, kwa mfano wale wako bunge, mwingine ananiambia nimetoka kwako juzi, nimekuwa Kolowa, nimekuwa wapi, nimekuwa Baringo, nimekuwa Turkana. These are the people who know Kenya. So by recognizing, as the Minister for Interior, by recognizing these people, you're doing very well for the government, and I am sure His Excellency the President will be very happy with your work. We, as your oversight team, are very happy with what you are doing in engaging with these officers. These are the real people who ambao wanaongoza Kenya. Jambo la pili, hawa watu wakiwa motivated vile umewasikiza, nchi ya Kenya itakuwa na usalama wa kutosha na maneno mengi yataenda kwa njia ambayo inatakikana. Tafadhali wasikize maneno yao vile umesikiza the whole day. If you can do even a quarter of what has been said, we'll have achieved a lot. If we can achieve even a quarter, tutakuwa tumesema tumejaribu. Now, there are some issues here and there that concern us as a people. Waziri, ulisikia mimi nilienda mahakamani kukushtaki. Nilienda nikakushtaki kwa mambo ya Kapedo na mambo ya Mukutani. These are my people. Those are matters that can be handled. I did not have to go that direction if we had a discussion like tu hiyo hiyo namna hii kona kidogo sawa, na hata Kapedo. If I come to my colleagues.
Justice, even as we try to do justice to DCI officers who are here, the suspects until the final conclusion, because that was a crime against the state. In front of these cameras, but I've heard what you've said. But remember, we must do justice. Justice is important at all times. Finally, my colleagues, na anybody can become minister. No, sawa. Na tulikuunga mkono wakati hiyo. So wakati huu naomba tuunge mkono rafiki yangu. Tunakuombea kwa safari yako ya kisiasa, endelea na kama ndugu wetu. Ila ningeomba pia individual constituencies, jaribu tafuta nafasi. Kuna mtu alisema hapo awali kwamba Tiaty is the problem of Baringo. Indeed, that may be true, but it's also iko na vita mingi sana, maneno mingi, nitakuja kufurahia baadaye. Lakini Kapedo, I mean, Silale and Tirioko are correct. Silale and Akoret are the problem. So tafadhali tutaangalia hiyo region, hiyo divisions, all those. We have a document that was presented to your office that was done by the county commissioner. I'm sure the RC has a copy. Implement that kusiwe na shida tukienda mbele. Finally, kule Tiaty tuko na capacity ya kufika 100,000 voters. We have that capacity. Ndio hii watu ambao wanaomba viti mwenye anatangaza kura hapa Kabarnet asitangaze kabla Tiaty haijafika. But as it is now, huwa wanatangaza, lakini kuna watu wengine wameshaponea kidogo kidogo kura ya Tiaty. Lakini tukitaka kusaidia rais, tafadhali, vile MCA Lomarng'oria amesema hapa, tafadhali tunahitaji utusaidie kupitia ofisi yako, watu wa ID wakuje waishi huko kwa wingi, ndio tuwe na enough registered voters tukienda mbele. Finally, ya mwisho,